Rais wetu yule alilithibiti bunge na kuliendesha kama kwa remote control bila kujali bunge ni muhimili unaopaswa kujitegemea na kimsingi kuisimamia serikali. Kwa miaka 5 alizuia mijadala ya bunge isisikike kwa wananchi ambao ndio haswa walengwa na walipaswa kuwakilishwa katika chombo hicho. Bila hofu, mara kadhaa aligawa rushwa ya fedha kwa wabunge wa CCM waweze aidha kupitisha bajeti ya serikali au sheria ambazo serikali yake ilijua zinawalakini. Najua bunge litapiga kelele kuhusu hili. Ni ukweli nilikuwa ndani ya bunge kwa miaka mingi, natambua namna wabunge wa CCM walivyokuwa wanagawiwa fedha na kiwango gani cha fedha. Spika analijua, naye alikuwa vile vile ni mfaidika wa jambo hili, na wakitaka tuwape ushahidi, tutaanika ushahidi hadharani. Alimgeuza spika na naibu wake kuwa watumishi wa kudumu wa serikali, kutwa wakishiriki kila hafla ya serikali na mikakati michafu ya kuvuruga na kudhalilisha wabunge wa vyama vya upinzani ndani na nje ya bunge. Alitumia uongozi wa bunge kupitisha au kubadilisha sheria mbalimbali kwa lengo la kudhibiti mawazo mbadala. Kwa kutambua hili, wakatunga sheria ya kujiwekea kinga za kisheria viongozi wakuu akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge na hata naibu wake dhidi ya kushtakiwa kwa makosa watakayoyatenda wakiwa madarakani. Mnapoanza kuona viongozi wanaanza kujiwekea kinga, tumepata uhuru, tuna takriban miaka 60. Maspika wetu hawajawahi kuwekewa kinga. Waziri mkuu hajawahi kuwekewa kinga. Alikuwa na kinga ni rais peke yake. Sasa ghafla watendaji wengine wote wakuu wa serikali, spika na naibu wake, wanawekewa kinga. Ni ushuhuda wa dhambi zinazofanywa kwa makusudi. Wanaogopa inawezekana mbele ya safari wakawajibika kwa umma. Sasa hili nimesema, nilizungumza kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi. Kwa kupitia kwa spika aligeuza bunge kuwa moja ya vyombo vyake vya propaganda, kumsifu na kumwabudu. Mara kwa mara bunge lilifanya kazi ya kupitisha maazimio ya kumtukuza na hata kudhibiti waliojaribu kueleza ukweli kuhusu mapungufu ya serikali, kama CAG aliondolewa kinyume cha taratibu, Profesa Assad. Wote tunakumbuka hata spika wa bunge alisimama hadharani akizungumza, apende asipende, tutamuongezea muda. Spika sio Mungu, ni matumizi mabaya ya muhimili. Bunge la Tanzania, bunge la Jamhuri ya Muungano sio mali ya Spika Ndugai. Kwa hiyo atambue kiti alichopewa ni dhamana. Matendo yote anayofanya leo hatajiokoa kwa ajili ya kinga aliyojiwekea bungeni, kwa sababu kuna mikono mingine ya Mungu ambayo ni nje ya mamlaka yetu ya kiuongozi, ambao wote tunastahili sasa hivi kuwa tumejifunza jambo. Hoja nyingi na makini za wabunge wa upinzani zilizuiwa na spika na wasaidizi wake kwa makusudi. Hizi ni pamoja na hotuba mbalimbali za kambi rasmi ya upinzani bungeni, hususan pale walipoona zinaikosoa serikali kwa kueleza ukweli. Ni ushirika huo huo haramu wa bunge na serikali wenye kibali cha rais hayati Rais Magufuli ulioweza kudiriki kuivunja katiba na sheria waziwazi kwa kuruhusu wabunge wasiokiwakilisha chama chochote na ambao hajateuliwa na chama chochote kufuja na kuiba pesa za umma bungeni. Rejeeni wabunge 19 walioitwa wabunge wa Chadema. Na bado kuna watu wanatembea walioapa kuilinda katiba. Kuna watu wanatembea bila hoga wala bila hofu, na wanakubali eti wao wanamuogopa Mungu na tumtumaini Mungu. Wanaweza kufanya dhambi na uhalifu wa kiwango hiki. Bado leo ni viongozi wetu wako katika ofisi za umma. Muda, anarudia Mbowe, muda utazungumza. Nizungumzie kwa kifupi sana muhimili wa mahakama. Muhimili wetu wa tatu ni muhimili wa mahakama. Na nianze kusema kwamba natambua na naiheshimu sana mahakama yetu. Ni taasisi muhimu mno katika utoaji haki katika nchi. Ina wajibu mkubwa wa kusimamia haki, lakini chini ya hayati Magufuli Mhimili huu nao haukubaki salama. Nasikitika kusema bayana kuwa pamekuwepo kutumika vibaya kwa baadhi ya mahakimu na hata majaji. Kumekuwepo kutumika huko kufanya maamuzi yasiyo ya haki kwa lengo la ama kuilinda serikali au kuhukumu pasipo haki baadhi ya watu.